Gentlemen, hit them up with this one.
Kuelekea uchaguzi mkuu kwa nchini Kenya 254, zilitoka taarifa kubwa sana wiki hii kumhusu Raila Odinga kumchagua Martha Karua, huyu akiwa ni mgombea mwenza kupitia Azimio la Umoja, na pia tuliona reaction ya kundi la Sauti Sol ama bendi hii kutokea pale pale 254 kuonesha kutokufurahishwa kwa Azimio la Umoja kutumia wimbo wa Extravaganza kama sehemu ya promotion ya utambulisho wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa kiti cha urais pamoja na Raila Odinga bila ya wao kama wenye wimbo kuweza kutoa idhini ya matumizi ya singo hiyo. Sasa kutokana na reaction hiyo, yani kundi la Sauti Sol kuonesha kutokufurahishwa mpaka kuachia statement kwenye ukurasa wa Instagram, account ya YouTube ya wasanii hawa kwa mara ya mwisho ilikuwa na subscribers 905,000, na hii ilikuwa ni account ya YouTube kwenye zile miongoni mwa account za YouTube za wasanii kutokea 254 ambazo zina subscribers wengi. Lakini mara baada tu ya kuachia statement na kuonesha wazi kwamba wameghadhabishwa kutokana na matumizi ya Extravaganza single bila idhini yao kupitia Azimio la Umoja, subscribers wakaanza kudrop kutokea 905,000 mpaka 903,000, yani takriban watu 2,000 wakawa wame unsubscribe account ya YouTube ya Sauti Sol, na ikatajwa kwamba huenda hawa wakawa ni wafuasi wa Azimio la Umoja ambao walionyesha kutokufurahishwa na kitendo cha kundi hili ama bendi hii kutoa tamko juu ya matumizi ya single ya Extravaganza kisiasa. So subscribers 2,000 wakawa wametoweka, yani ku unsubscribe, na wakawa wamebaki sasa 903,000, lakini kwa sasa subscribers takriban 1,000 wamekwisha kuongezeka. Lakini Bien, msanii kutokea bendi hii, naye akaamua kureact siku ya jana kutokana na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kupitia akaunti yao ya YouTube, ambapo kupitia Insta story aliweka picha hii. Hii ni post ambayo inamuonyesha mtu kama amelala kashikilia simu na kisha hapo juu akawa ameambatanisha na ujumbe usemao niki unsubscribe account ya YouTube ya Sauti Sol nikiwa nimechill kwenye club yangu, yani kwenye mjengo wangu. Kama ujuavyo, kwa nchini Kenya siasa ina nguvu kubwa sana, na hii ni kutokana kwamba entertainment, siasa na masuala mengine kwa 254 kila kimoja kinajitegemea. That's why ukitokea msimu fulani, kwa mfano uchaguzi kama hivi, basi unazingatiwa sana, na ndio maana reaction kama hizi zimeweza kutokea. Hii hapa ni SNS Mini.